Kwa mara nyingi Wakenya wanaofuga mbwa na paka hukosa kutilia maanani suala la kuwalisha, ingawa wanawasaidia kwa sana kuimarisha usalama na kuwafukuza panya manyumbani mwao. Ila ni afueni kwa wakazi wa Ngong na viunga vyake, hasa wanaoishi katika kaunti ya Kajiado, baada ya Wilson Mwangi kufungua hoteli ya kupika chakula cha kuliwa na mbwa na paka hata msimu huu wa Krismasi. Tuliamua kumtembelea Wilson katika eneo la Ngong iliyoko kaunti ya Kajiado ili kubaini anavyoendesha biashara hii ya kuhakikisha anafukuza njaa kwa mbwa na paka.
Hii ni kama huduma nilipewa nihudumie watu wenye sana sana mbwa hao wanyama nawapenda sana.
Unapoingia kwenye makao haya unapatana na gari hili na ambalo Wilson amekuwa akitumia kupakia nyama anapoelekea kwenye kichinjio. Maandishi kwenye gari hili ni ishara tosha anawajali mbwa, mfano Underdogs Palace na Dog Service Team. Tunampata Wilson pamoja na wafanyikazi wake wakiwa wanaandaa mlo wa jioni kwa mbwa na paka, kila mmoja na kisu mkononi. Kwenye sufuria hii kubwa ndio msingi wa shime kwa mbwa na paka ambao kila siku zaidi ya wateja 200 kutoka Ngong huwa wanatarajia kuwa mbwa wao watapata cha kutia mdomoni.
Nikuja tu naziosha naziweka kwa sufuria hii, naanza kuchemsha kama vyenye unaweza pika nyama ya nyumbani, kuchemsha tu, ikiiva unaanza kukatakatia.
Kulingana na Wilson, bei ya chakula hiki hulingana na aina ya nyama. Hapa akielezea kuwa huwa anauza nyama kulingana na kipimo na aina ya nyama, ikiwemo kati ya shilingi 100 hadi shilingi 1,500.
Kuna mahuri, kuna mikamo, kuna roho na kuna mangozi, hizi ngozi za nini za kichwa za ng'ombe.
Mfano ndoo kama hii iliyo na nyama za tumboni anaiuza kwa shilingi 1,500. Ndoo nyingine iliyo na nyama ngumu kiasi anauza kwa shilingi 500.
Mbwa kila aina tunahudumia, hata paka. Mtu akikuja hapa niambia anataka nyama ya mbwa, anatofautisha, ananiambia kambwa wake ni kadogo, kwa hizo nimtafutie nyama soft. Akiwa nyama mbwa ni kubwa, ananiambia anataka mifupa, hiyo magozi ndio anataka.
Baadhi ya wateja wakisema Wilson amewasaidia wengi, ikitazamiwa kuwa wengi hufanya kazi hadi mida ya jioni na kukosa kupata nafasi ya kupika chakula cha mbwa.
Kwanza kabisa huyu jamaa anatoa hii chakula kwa kichinjio ambayo si uwezo wa watu wengi kufika hapo. Unaona? Anaichemusha ambayo si kazi watu wengi wanaweza taka kufanya. So yeye huwa anarahisisha kazi, anakupea chakula yenye iko direct, mbwa wana consume direct.
Japo kazi hii ipo na faida, changamoto ni haba, ikiaminika kuwa huwa anarauka asubuhi mwendo wa saa 9 kusaka nyama hizi.
Changamoto ni customer wengine, mtu anaweza kuja akwambia ati atakuwa akibeba nyama akulipe deposit, lakini baadaye yeye aendelee aambie mfanyakazi huo ukiendea nyama hapo akuachia kama 1,000. Yeye anaenda mwezi mzima, na unajua mfanyakazi huwezi ukamuuliza swali kwa nini umetumwa. Haya anakuambia mimi niliagiri na tajiri wewe nikikujia nyama. Huyu anaenda hivi anatoroka na pesa.
Ni kazi ambayo Wilson Mwangi amekuwa akiifanya kila asubuhi anaporauka mwendo wa saa 9, angalau kuweza kupakia nyama kama hizi, kuwalisha majibwa wale ambao wanamilikiwa na watu ambao hawana uwezo wa kujipikia chakula chao cha mbwa. Zablon Macharia, Undugu TV, kutoka eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado.